Ni kwa wewe ambaye ndio kwanza umewasha TV yako ama ndio umeitwa umekuja. Mada mbili tumeshazitaja, lakini tunaanza mada ya kwanza, tutaenda nayo sambamba.
Ndio.
Jamani, tunafahamu watoto yatima ni watoto gani? Tunawafahamu ni wale watoto ambao wamekosa wazazi, wazazi wao wamefariki, ama wengine tunaweza tukawaita yatima labda wazazi wao wamepotea. Ni watoto ambao walikuwa tu wako mitaani, hawana
Sehemu za kuishi.
sehemu za kuishi, hawapati yale mahitaji muhimu ambayo mtoto yoyote anahitajika kuyapata.
Hapana.
Umeona? Lakini kutokana na hali ya watoto yatima kuwa kubwa, kuwa nyingi, watoto wamekuwa wakizurura mitaani sana. Kwa hiyo kuna watu wakaona sio jambo jema, kuna watoto wako nyumbani wamekaa, lakini kuna watoto wengine, na hatuwezi kusema wale ni watoto wa fulani, hatujui. Kwa maana hiyo ni jukumu letu, kwa hiyo ni watoto wetu. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekuwa wakijitolea kutoa nyumba zao ili kuwahifadhi, kuwapa huduma ambazo wao kwa uwezo wao wanaweza wakawapa, na watu wengine ambao wanaweza kwenda kuchangia chochote wanakwenda. Serikali pia imekuwa ikisimamia swala hilo, na wenyewe kuna nyumba chache tunazifahamu ambazo pia zinafanya shughuli hiyo hiyo, lakini kuna mashirika binafsi na yenyewe yanafanya vivyo hivyo, kwamba kuna nyumba zinatoa, kuna watu wanawaweka ili kuwahudumia wale watoto. Lakini labda niwaulize tu nyie, nani kashawahi kwenda kutembelea kituo chochote cha watoto yatima?
Hata siku moja.
Mimi nimekwisha kwenda, nimeona hali ya kule ni nzuri kiasi. Inahitaji mtu ukiwa na kitu unapeleka pale, sabuni, mafuta, kuwa na uwezo chakula.
Kuna kazi.
Na wengine kwa nini hatujawahi kwenda jamani? Au hatujawahi kusikia sana ama kuzingatia sana swala hili au nafasi?
Nafikiri nafasi
Bize bize sana.
bizi za kutafuta changamoto mambo ya chakula.
Lakini katika kutafuta kwetu lazima kuna sadaka tutoe jamani, si ndio?
Hiyo nafahamika.
Mojawapo tunaambiwa kabisa kwa watu wenye imani, tunaambiwa kwamba mtu ambaye anaenda kumpa chochote mtoto yatima basi anaongezwa mara nyingi.
Anaongezwa.
Ni kweli.
Napata madarufu
Umeona? Wewe unatuharibia lugha. Anapata maradufu, si ndio? Okay, lakini kwa sababu sisi hatukwenda, inawezekana kuna wengine labda wanaona labda sijajua wapi wanakwenda kutembelea au vituo viko wapi au umuhimu uko wapi hasa.
Ila uwezo wanao, lakini
Sasa sisi huwa tunaongea na watu ambao labda kwenye mada husika wana chochote wanachokifahamu ama wanafahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho tunajadili. Kuna tupate basi maelezo kuhusiana na je, kuna umuhimu gani ama kuna umuhimu wote wa kuona hivi vituo vya watoto yatima ili na sisi tuwe na moyo wa kwenda kuwatembelea. Twende kwenye Zamandani.
Ni makao ambayo watoto wenye mazingira magumu wanakuwa wanaishi. Sio lazima tu awe mtoto yatima, lakini ni mtoto yote ambaye labda kwa namna moja ama nyingine kumekuwa na tatizo na hawezi kukaa nyumbani na familia, basi akahifadhiwa pale kwa muda, au ikawa ni makao yake kwa muda wote ambao atakuwa mtoto mpaka atakapoweza kujitegemea. Makao yana faida, lakini siwezi kusema ni 90% kwamba yana faida kwa watoto. Hapana. Kama tungerudi zamani kwenye mfumo ambao tulikuwa nao ambako mtoto angeweza kulelewa kwenye familia, ingekuwa ni vizuri zaidi. Lakini kwa sasa hivi kutokana na kwamba jamii imezidiwa, kuna changamoto nyingi, kuna maafa mengi, kuna watoto wengi ambao wamewachwa bila wazazi ama bila walezi. Kwa hiyo inabidi jamii pia iweze kutafuta namna mbadala kuweza kuwahudumia watoto. Hivi vituo pia zinataka mahitaji kama tuseme fedha kwa ajili ya kuzisukuma hizi taasisi. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo wanakabiliana nazo, labda kwenye kisaikolojia wanakuwa wanaathirika, yale malezi ambayo labda wanaokuwa wanayapata, socialization yao. Hivi vituo vingi vinakuwa sio, vinakuwa havimilikiwi labda na wazao wa Tanzania, na kama ikitokea vinamilikiwa na wazawa, basi wanakuwa wanapata msaada kutoka nchi za nje, na wengi wamejichukulia kwamba ni kama ni kitega uchumi, na ndio maana Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii na Ustawi wa Jamii wamejitahidi sana kuweza kuzunguka, kuweza kufunga vituo ambavyo havikidhi haja na mahitaji ya hivi vituo. Na kwa mpango kazi ambao upo, ambao unafikiri utazinduliwa hivi karibuni, ni mpango kazi wa miaka 5, inaangalia ni namna gani wanaweza wakapunguza watoto kuishi kwenye vituo vya watoto yatima na waweze kuwepo kwenye Familia, kama mtoto amepatikana yuko mtaani, badala ya kumweka kwenye kituo cha mtoto yatima, basi apatikane mtu kwenye jamii yetu ambaye anaweza akawa mama, akawa baba, akawa ni mlezi wa huyu mtoto na akalelewa kwenye familia, akawa na wadogo, akawa na kaka, akawa na dada. Kupo na msingi kwamba nalelewa ndani ya familia, nina mjomba, nina shangazi, kuliko ambavyo ataenda kukaa kwenye kituo cha watoto yatima ama kwenye vituo vya kulelea watoto.
Tunaona kwamba vituo vingi ambavyo vipo ni vile ambavyo vinaendeshwa na watu binafsi. Tena watu binafsi wanasema wengine ni watu ambao sio wa Tanzania, ni watu ambao wametoka nje kule, umeona?
Wakakuja hapa
Na wenyewe wanapata misaada kutoka kule kwao. Lakini tukiangalia sisi wa Tanzania kweli hatuwezi kuwasaidia hawa watoto mpaka tusubiri mtu atoke nje. Sio mbaya kusaidiwa kule, lakini sisi wenyewe kwanza kwa kuonyesha moyo tunashindwa kweli.
kuonesa ile
Unaweza ukawa na moyo, lakini kwa sababu ule uwezo umekuwa mdogo, lile wazo unakuwa unaliacha ulifuatilia.
Dada pale nyuma.
si kidogo kula na mwenzako
Ehe. Kweli unaona Watanzania tuna moyo wa kujitolea kwa ajili ya kuwasaidia watoto.
Moyo wa kujitolea upo, isipokuwa tu watu tunajisahau kutokana kwamba mtu anakuwa bize na mambo yake, kwa anakuwa saa ingine hawekei mkazo huo wa kusema kwamba kuna umuhimu au kuna haja ya kuwasaidia wale wasiojiweza kama hao hao watoto yatima. Wanahitaji kiukweli, wanahitaji sana msaada kwetu sisi. Cha msingi pia, pamoja na yote, Watanzania tufanyeje, tubadilike. Anayemjua Mungu na yani kila mtu kwa imani yake. Tukumbuke kwamba jukumu la kuwasaidia watoto yatima ni letu sisi Watanzania, sio lazima watoke wafadhili kutoka nje ndio waje kwamba ndio wenye uwezo. Hapana, hata sisi wenyewe tunaweza.
Unajua kuna swala zima la kumsaidia mtu, kwa mfano hawa watoto, sio lazima uwe una kitu kikubwa sana, kwa sababu hebu tufikirie hapa wote tuna kipato kidogo, lakini yule mama akatoa kidogo, dada kidogo kidogo kidogo, kitu kimepatikana.
hata kidogo.
Kaka, ushai kusaidia kituo chochote?
Mimi nishawahi kusaidia, so kama kituo, mtu tu binafsi tu.
Mtu binafsi.
Nishakaa naye nyumbani kwangu, nimemchukua nimekaa naye. Kaka nimekaa naye sana tu kama miaka 3 au 4. Alipata matatizo fulani hivi, nitakutembea tembea, mimi nikakutana naye yule mtu. Katoka kwao huko kabisa huku nani Unyamwezi. Kaja Dar es Salaam hapa.
Alikuwa mdogo.
Mdogo tu wewe. Nikakaa naye mimi. Alikuwa shule kishamaliza tayari darasa la 7, ila akatoka siku atoroka, siku afanya nini, tafuta maisha Dar es Salaam hapa. Nikaenda nikakutana naye. Nikamchukua mimi nikakaa naye wapi? Garage. Nikanafundisha fundisha kazi, baadaye nikamtoa garage nikamweka kwenye malori, akawa anasafiri na malori. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yupo na maisha yake sasa hivi, na mimi niko peke yangu, basi yeye nimemwacha hivyo
I see.
Hongera
Hongera sana, hongera
alivyo.
sana kaka, umejitahidi.
sana.
Unajua kwao, umeshajua kwao,
Eh.
Hongera sana. Unajua
Sasa yule sijui alikuwa na maisha magumu au yeye aliamua tu kutoroka kwao kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Hiyo sasa ndio ilikuwa yeye anajua mwenyewe moyoni mwake.
hajawahi kupeleka wewe kwao.
Sijawahi kwenda hata siku moja.
Na kuna wale ambao anaenda anasaidia kule, nikakuta watu wanaenda kusaidia kituo moja yatima, sema nasahau hiyo, sijui majina yake nasahau. Kitu ambayo inapeleka pale ni mchele, sabuni ya kufua naye, kuosha naye nguo na unga na sukari. Sasa nikasema hii labda niulize tu, hiyo ndio mahitaji tu ambaye ya kuwasaidia wale watoto, eti hiyo mchele, unga na sabuni ndio inakuwa ndio mahitaji yenyewe ya huyo ya wale watoto ambaye inatosha basi.
Hapana,
Hapana.
Nini?
Vitu vingine dada pale.
kutokana unajua watoto yatima wanahitaji kutafutiwa vitu vingi sana, hata nguo. Ukitafuta nguo ukipeleka pia umemsaidia mtoto. Kwa hiyo ni sio mchele tu eti sukari sijui nini, hakuna, hata nguo yenyewe pia. Ukipata nguo unatakiwa kupeleka, umemsaidia mtoto.
Dada akasema kuna nguo, kitu kingine ambacho tunafikiria kwamba wale watoto wanahitaji.
Kitu kingine elimu, sababu huwezi ukamsaidia tu mtu ukamsaidia nguo, sabuni, mafuta, nini. Kitu kingine ni elimu. Huwezi ukamsaidia mtu, unaweza ukampa vile vitu akavitumia, lakini elimu akawa hana, kwa hiyo utakuwa bado hujamsaidia. Ila mtoto yatima ukimpa elimu utakuwa umemsaidia sana, sababu ile elimu ni kama ngao.
Cha msingi kinachotakiwa tuwe na moyo wa huruma, tuhurumiane. Kama watoto wako unawapenda, wapende na mpende na mtoto wa ndugu yako. Wazazi wake wameondoka akupenda. Kwa mfano kama we mwenyewe Mungu angekuchukua wewe, pengine watoto wako wakifanyiwa hivyo, kama ungekuwa unaona usingependa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na moyo wa huruma, tuhurumiane, tupendane, msaidie mtoto wa ndugu yako, hata kama mazingira yamekuwa hivyo, msaidie kama unavyowasaidia watoto wako, na umuone kama mtoto wako, pengine baadaye anaweza kukujali zaidi kuliko wa kwako.
Wa kwako. Inawezekana kabisa. Na Masai, mimi nikukumbushe tu kitu ni kwamba hawa watoto japo wanalelewa kwenye vituo vya watoto yatima kule wanakolelewa, lakini kama kuna mtu ana uwezo, ana nafasi, ana moyo wa kusema naweza nikamchukua mtoto nikamlea, huwa inaruhusiwa.
Manasa ndio.
Kuna taratibu tu maalum.
Unachukua eh? Unachukua kumbe.
Kuna taratibu maalum lazima uzifuate. Kwa hiyo unazifuata na sio ngumu, unakwenda una uwezo wa kumlea mtoto yote ambaye unahisi mimi nina nafasi ya kumsaidia huyu mtoto. Ama hata wale kule walipokuwepo, unaweza ukasema mimi nitakuwa nakuja kutoa kuchangia kiasi fulani kila mwezi kama kiwasaidie katika elimu, inaruhusiwa. Tunashauri nini jamani jamii yetu?
Tuwe tuna moyo. Unajua kuna watu wengine, ushaelewa eh? Ana uwezo yeye, lakini moyo hana wafaje wa kujitolea. Kwa hiyo kuna mwingine yani hata mimi kwa mfano naweza kawa na dada yangu na mwanawe. Naweza hata kumchukua mimi kwangu mimi naona ngumu kukaa naye hata kama uwezo mimi ninao. Sasa sembusi hapo mtu baki ambaye labda kama ukuta njiani au kumchukua kwenye watoto yatima amlee inakuwa ngumu sana. Ila kuna mtu mmoja hivi tajiri tu mmoja mzuri mkubwa sana Tanzania hapo. Yeye ana mke wake hana hata mtoto kabisa. Alienda kumchukua mtoto kwenye kituo cha yatima, kamlea mpaka sasa hivi mkubwa, alafu anamzie mali sasa. Yeye ndio msimamizi mkubwa yani.
Umeona?
Huyo mtoto inaye
Unakuta kapata mtoto ana akili, mtoto
Kaenda kamchukua mtoto, baba mimi namtaka huyu mtoto nini kakae naye. Kakaa naye kamsomesha vizuri nini mpaka leo. Tajiri mkubwa sana Tanzania hii yani.
We.
Tunashauri nini jamani jamii yetu?
Hana mtoto yeye.
Kaka ametoa mfano mzuri na yeye mwenyewe ni mfano mzuri wa kuigwa.
Pia imani zinachangia watu sana wabezi katika imani, maana ukiwa umebezi sana katika imani utakuwa unasaidia, utakuwa una upendo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatakiwa katika jamii. Vitu kama vikiwepo katika jamii hivyo hamna kinachoharibika.
Sawa, Masai, umeona kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu wale watoto tusionyeshe vidole watoto wa fulani ama wale watoto yatima, hapana.
Ndio.
Wale ni watoto wetu wote.
Ndio kwa pamoja pamoja.
Masai, siku mimi na wewe mguu kwa mguu tunakwenda, hata kama hatuna chochote, tukaongee nao tu tukawafariji.
Ndio. Tunachukua tunatwanga na umasitoni. Tunawachia kelemende pale ya kukula. Tunawatafutia hata basikeli ndogo ndogo ile ya kunyoka nyoka hivi.
Chochote tu ambacho una uwezo nacho.
Ya hata kama ni nguo, sababu hata sio upeleke kitu ambaye inakula tu fasta inapisa hivi. Mwachia kitu ambaye inaweza kusaidia yeye hata kwa baadaye.
Huo ya muhimu vitabu.
Ndio na sitabu ya kusoma soma. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, andika hapo kama na wewe uneguswa na hii mada yetu ambayo inazungumzia nani watoto wa yatima ingawa hata nasema hivi nasikinika, nasikia machozi yanakuja hapa kwa mbali. Andika hapo. Sisi naenda kupumzika mara moja, alafu nakuja naingia mada yetu ya pili. Sitoke hapo.